Mwanamichezo, tupo kwenye gari la matangazo la Azam TV. Tunataka tukupe kitu ambacho hujawahi kukipata wala kukisikia sehemu nyingine. Hapa tupo kwa Zuberi Mustafa Dassa, yeye ni fundi wa sauti, sound engineer. Yaani kile ambacho unakipata wewe kwenye TV unasikia mpaka vuvuzela zinapigwa, basi ujue fundi huyu ndo anasababisha. Karibu sana, hii ni Mpenja TV. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, nataka tupate ujuzi kidogo hapa. Karibu. Karibu sana mwanamichezo Zuberi Mustafa Dassa. E bana, habari yako mzee wangu?
Inakuwaje?
Tumekuingilia kwenye ofisi yako leo. Tunataka Mpenja TV, tunataka kujua vitu vyako bwana, maajabu yako.
Mimi maajabu yangu ni kwanza picha bila sauti sio picha. So mimi nazalisha sauti. Hapa natumia mixer ni Behringer ambayo ni D-Max 32X. Kwa hiyo mimi ninachokuwa naifanya hapa, nahakikisha kila sauti ambayo inaenda hewani inakuwa ni clean. Hapa naweza nikatumia boom 10 pamoja na comment ambao ni watangazaji wanakuwa wawili, ambapo pia mawasiliano kati ya director na mimi na comment kiwe sawa. Hapa tunazalisha sauti. Kwa mfano nikifanya hivi hivi, hiyo nimezalisha sauti. Kwa hiyo nikishusha hivi hapa hamna sauti.
Hamna sauti.
Kwa hiyo nahakikisha kila kitu ambacho kinafanyika kwenye uwanja nipate sauti ya mpira, nipate kelele za audience, na maanisha mashabiki, na pia na makocha wa pande zote mbili pamoja na referee.
Pale kwa makocha waga kuna mic pale, ndio tunawasikia makocha wanapiga kelele.
Yes. Ndio. Nafanya hivyo, ndo kazi yangu kubwa ambayo niko hapa. Yeah.
Huwa unazingatia vitu gani sana kabla ya kuanza kufungua ama kuwasha huu mtambo?
Kwanza naangalia setup yangu kwanza na vifaa vyangu, na kisha vitu viko sawa. Alafu ndo naenda kuweka setup vizuri. Cha pili ni kumuomba Mungu. Cha kwanza kumuomba Mungu, cha pili ni setup yangu, yeah.
Ndio. Tunashuhudia sauti zenye, tunasikia sauti zenye quality namna hii, yani sauti zenye quality ya aina yake. Tunamsikia mtangazaji akitangaza, lakini hapo hapo tunasikia makelele ya audience. Hapo hapo mpira ukipigwa tunausikia, makocha wakiongea tunawasikia. Una manage vipi? Mfumo wake ukoje?
Mfumo wake ni kubalance. Balance na skills, yani akili yako yote iko hapa. Unahakikisha kwamba sauti ya mtangazaji huyu ana punch kiasi gani. Kwa hiyo unaenda kabisa una search sauti yake, unaibadilisha hivyo. Alafu pia kwenye audience isizidi sana mtangazaji kwani hata sikika. Kwa hiyo inabidi lazima uangalie balance na skills zako, nini sikio lako ambalo una kitu gani unataka kukifanya. Ndio maana unakuta saa nyingine unakuta mtangazaji anakuambia naomba nipe kitu fulani. Lazima umridhishe kwa sababu afanye kitu kilicho bora. Na lazima akiwa bora atakupa naye pia nafasi kwamba da nimefanyia jamaa kitu bora zaidi. Yes.
Hapa tupo katika uwanja wa Jamhuri. Nataka nifahamu kitu ambacho huwa unazingatia ama unakifanya wakati wa goal celebration, kwa sababu watangazaji wanapotangaza magoli ndipo sauti zao zinakuwa na mamlaka, zina power. Utasikia Meddie Kagere. Sasa ile huwa unaipataje wewe, unaizingatiaje ile?
Naizingatia kutokana na punch ya mtangazaji.
Lazima na akiwa anatangaza goli lazima nao ushughulike huku.
Lazima nishughulike. Lazima nishughulike vizuri sana kwa sababu inafika mahali mtangazaji yoyote, kwanza kila mtangazaji wa Azam TV tunajua punch yake iko vipi.
Okay.
Kwamba ukija kwa Mpenja hivyo, ukija kwa Ramadhani Ngoda, ukija kwa Kidedea, ukija kwa James Samuel, Ibwe, yani kila mtu. Kwa hiyo lazima uhakikishe kabisa sikio lako lazima jamaa sauti yake inakuwa hivi. Kwa hiyo lazima uselect, uweke compressor yake vizuri nini, ya na vitu vingine hivyo.
Wakati wako changamoto gani huwaga unazipata wakati mgumu sana kwenye kazi yako?
Sasa changamoto ambazo nazipata ziko nyingi, lakini ni pale unapokuwa unafanya setup. Alafu labda unakuta labda mtu anapita hajui kile kitu ambacho umekiweka pale kwenye uwanjani ni nini, unakuta amekidondosha. Unaona bado hajapata hiyo elimu kwamba production inahitajika kuwa hivi hivi. Kwa hiyo na changamoto ni hizo. Pili chengine ni kwa mfano mvua, huwezi zuia mvua. Vifaa vyetu vinatumia umeme, huwezi kuzuia mvua. Kwa hiyo lazima changamoto kama hizo. Yeah.
Sasa inapotokea mvua unafanyaje?
Huwa kuna zile boom zina cover zake. Kwa hiyo lazima uzivalishe zile.
Okay.
Kwa hiyo ukishazivalisha zile haitaathiri kabisa mfumo mzima wa zile boom.
Kwenye uwanja kama huu wa Jamhuri hapa Dodoma, umefunga microphone ngapi kuhakikisha kwamba unapata sauti ya kila kinachosikika?
Nimefunga boom 6. Yeah. Goli la kwanza la kulia na goli la pili la kushoto, katikati katikati, kona kona, 6.
Na kwenye uwanja kama Benjamin Mkapa?
Pale ni kama 10 na kuendelea. Kwa sababu inategemea na quick gari gani ambayo unatumia kwenye equipment ambayo unafanya production. Yes.
Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini nataka pia nipate demo, yani katika kazi ambazo huwaga nazifanya. Kwa mfano hapa tupo live kwenye uwanja wa Jamhuri. Kuna kelele zinasikika humu ndani, kuna vitu tofauti tofauti, kuna sauti nyingi sana. Nataka nipate demo kidogo, alafu mimi nimalize mambo yangu.
Audience hiyo. Okay.
Hawa ni mashabiki sasa.
Hao ni mashabiki. Yes. Bado hujamsikia mtangazaji.
Bado mtangazaji. Ataenda kutangaza kule, nitamtafuta NGODA kwa sababu yupo Ramadhan NGODA, nitaongea naye kule.
Sawa. Hamna shida.
Basi bwana, basi mimi nikushukuru sana. Mwanamichezo, hii ni elimu ya sauti tu ambayo tumeipata siku ya leo. Nitakupeleka pia kwenye mtangazaji namna anavyotangaza, anavyoandaa matangazo, lakini hata kwenye chumba cha madirector pia tutapata elimu kubwa sana, na imani na matumaini yangu umepata elimu ya kutosha. Mpaka wakati mwingine, KFS Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, ndio inatushika mkono. Karibu na kwaheri. Nyuma ya kamera ni Arnold Kehone, mimi ni Alwatan Abdulaziz wa Kipanduka.
Nani alikuwa anamiliki mpira? Pengine inaweza kuwa aliamua kwamba ni advantage Simba waendelee, lakini aliona kwamba ni madhambi. Labda hiyo inabaki kwenye labda. Tukiona replay ya tukio lile, baada ya tukio nani alikuwa akimiliki mpira, tunaweza pengine tukaona kwamba aliamua ni advantage, lakini foul ilitendeka. Kadi nyekundu ikionyeshwa kwa Anwar Muhajir Jabir, mchuma janga hula na wakwao, imemuuma yeye na imeiuma timu pia. Dakika ya 45
Kocha wa makipa Mfaume alienda akamsimanga, nilikwambia alikuwa anamsimanga kwa tukio lile, na yeye ndio wa kwanza ambaye anamchukua na kumpa pole, anamwambia twende ukapumzike. Hakuna namna, mwamuzi akishaamua ameamua, mtarusha ngumi, mtafanya nini, lakini uamuzi wake utaendelea kusalia kama ambavyo amefanya.
Wanalazimika kuendelea kucheza wakiwa pungufu. Dodoma Jiji Football Club. Mchezo wa mpira mmoja mbele huko unatolewa nje, ni kurushwa kuelekezwa Dodoma Jiji Football Club.
Simba nao bado hajafanya mabadiliko. Baka Enoch Inonga bado hajaingia. Na sasa ndo anaruhusiwa.
Ameingia Enoch Inonga Baka ambaye alianza kwenye mchezo uliopita dhidi ya Biashara United, ila katika mchezo ule alianza kama kiungo wa ulinzi. Leo hii anakuja kuchukua nafasi ya mlinzi wa kati Kenneth Wilson Juma alilazimika kutoka kwa kuumia. Mchezaji ambaye alipata nafasi ya kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya kuumia kwa Joash Onyango, leo hii anatoa nafasi ya kuingia.
Oh, in! Wow.